Mtazamaji wa M15 TV, mbele yako ni waziri wa michezo Tanzania ambaye tayari ya timu hapa kwa ajili ya kuzungumza na waandishi. Ametokea huko nchini Zambia.
Hongera bwana waziri.
Tayari waziri wa na atazungumza kuhusiana na michezo.
Hongera sana. Asante sana. Pole kwanza kwa safari.
Tunashukuru Mungu tumesafiri salama, timu yote imewasili hapa Dar es Salaam kwa amani kabisa kwa kutumia ndege yetu ya Air Tanzania.
Okay. Kwanza tunawapongeza wanajeshi wetu wameweza kupambania taifa, lakini tupe picha kwa kile ambacho umekiona ukiwa kule nchini Zambia.
Tuwapongeze sana wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambao linaundwa na makocha wazawa. Lazima tutambue hilo. Siku zote tumekuwa tukikimbilia sana makocha wa nje, lakini makocha wazawa wametuonyesha kwamba tunaweza tukashinda tukiwa nao tena ugenini. Kwa hiyo tuwapongeze sana makocha wazawa. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Rais. Nadhani mnaona aliweka mzigo mezani milioni 100 kama bonus endapo watashinda, na vijana wakasikia sauti ya mama wakafanya kweli. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo tu, ameweka goli la mama. Aliwaambia kila goli milioni 10. Basi fika dakika ya 5 Waziri Junior akaweka goli moja. Kwa hiyo hawa tayari hapo kutoka kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan wameshapata shilingi milioni 110. Mechi haikuwa nyepesi. Haikuwa nyepesi. Moja, hali ya hewa haikuwa sawa na Dar es Salaam. Sasa hivi Ndola ni baridi kali sana. Kwa hiyo mechi haikuwa nyepesi. Lakini la pili, tunafahamu wenyeji ni timu nzuri kuliko hata sisi kwa mujibu wa viwango vya FIFA. Katika first 11 yao kama mlifuatilia, wachezaji 10 wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya. Ni yule golikipa tu ndio anacheza nyumbani. Kwa hiyo unaona kilikuwa ni kikosi ambacho kimesheheni. Na mfahamu kocha wao pia Grant ameshawahi kuifundisha Chelsea. Kwa hiyo walikuwa vizuri. Uwanja ulijaa mashabiki wao wakishangilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini vijana walifuata maelekezo ya walimu, walisimama kidete, kapata goli la ushindi, kacheza vizuri na hatimaye tumechukua pointi 3 ugenini. Kundi letu ni kundi bado gumu sana, lakini sio kundi letu tu, tunaona makundi mengine bado ni magumu sana. Hivi sasa Morocco ana alama 9, tukifuatiwa na sisi tuna alama 6. Alafu anakuja Niger ana alama 3 na Zambia ana alama 3. Tukumbuke kwamba Zambia ana alama 3 baada ya kucheza mechi 4. Sisi tuna alama 6 kwa mechi 3. Kwa hiyo tuna faida ya mechi moja mkononi ambayo endapo tutashinda tutakuwa tuko vizuri zaidi. Kwa sababu hii ni kinyang'anyiro cha kwenda kombe la dunia 2026. Mechi zilizopangwa tena zitachezwa Machi 2025, yani Machi mwakani. Baada ya hapa sasa Machi mwakani, ambapo Machi tutakuwa na mechi mbili. Mechi moja tutacheza na Congo Brazzaville hapa Dar es Salaam. Tuwaombe waandishi wa habari na Watanzania wote tuendelee kuisupport timu yetu katika mechi zinazokuja. Lakini mechi ya pili Machi hiyo hiyo tutacheza na Morocco ugenini. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuijenga timu yetu, kujipanga vizuri. Kama unavyoona ni timu ambayo inaundwa na vijana, wengine ndio wanacheza kwa mara ya kwanza, hawana majina kabisa, lakini bado wamecheza vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuiunge mkono, ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kitu ambacho tutapata heshima kuanzia sasa mpaka Machi, kila atakayesoma ule table ya group E ni ya pili mpaka Machi mwakani. Hiyo nafasi bado ni ya kwetu, na tunataka tuendelee kuweka hiyo heshima mpaka tutakapomaliza World Cup qualifier Oktoba mwakani, tuweze kuona kwamba Tanzania inafanya vizuri zaidi.
Mwalimu, waziri, umemzungumzia hapa ubora.
Mimi ni mwalimu.
Umezungumzia ubora wa kocha wazawa. Na tunajua kocha wa sasa hivi wa timu ya taifa analipwa na serikali. Mpango wenu ni upi katika hili?
Kwenye hilo tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anatoa fedha kumlipa kocha, maana anapenda michezo. Sasa rais ambaye anapenda michezo ndio rais ambaye Watanzania wanamtaka. Watanzania wa rika yote, kwa sababu michezo inapendwa na kila mtu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameahidi ataendelea kusupport. Na unaona amefufua mfuko wa maendeleo ya michezo. Na 5% ya fedha zinazotokana na sports betting, vijana wanaita mikeka. Kila wakitandika mikeka hii 5% zinakwenda kusaidia mpira. Sasa hayo ndio maoni ya Mheshimiwa Rais, na ndio hivyo ataendelea kusapoti timu pamoja na benchi lote la ufundi ili tufanye vizuri zaidi.
Kwanza Mheshimiwa Waziri, hongera bwana. Nimeona leo Waziri wa Fedha akitoa ile tozo ya vifaa vya michezo lakini pia na nyasi bandia. Ulikuwa ni mpango wa serikali kwenye hili?
Ilikuwa ni ombi la wadau wa sekta ya michezo na serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, imesikia kilio cha wanamichezo, ndio maana imeondoa tozo ya nyasi bandia na vifaa vingine vya michezo katika kuimarisha michezo, kwa sababu lengo la serikali hii ni kukuza michezo yote, kuimarisha michezo yote, na tunataka sasa tuione Tanzania ikicheza kombe la dunia.